Bana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV? Wiki hili mwezi huu umekuwa ni mwezi ambao wasanii wengi wa Bongo wanatoa vichupa vyao. Tumeona masaa machache yaliyopita Official Marioo pamoja na Official Alikiba King himself wameachia ngoma lao ambalo linakwenda kwa Love Song. Of course mpaka saizi ukienda pale mjini YouTube namba hazidanganyi, inafuatiliwa sana na tunaona mle Marioo design kama anadai kwamba yupo tayari kumwambia mpenzi wake I love you hata hadharani. Sasa masaa machache tangia ngoma ya Official Marioo Omari huyu kutokea pale Bad Nation baada ya kuachia ngoma hilo, basi Official Zuchu naye awali alitoa kionjo, hatimaye ametoa ngoma yake ya Honey rasmi kabisa na ipo pale mjini YouTube pamoja na platform mbalimbali. Sasa umekuwa ni mwezi ambao wasanii wengi wanaachia mabanga banga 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 juu ya banga. Kitu ambacho tunataka tukigusie ni kuhusiana na Official Zuchu ambaye ametoa ngoma yake ya Honey. Nipo na Ibra Mdoe, tutapiga naye story kuhusiana na ngoma hii ambayo Official Zuchu ameiachia. Blaza, ngoma umeisikiliza?
Nyimbo nimesikiliza ndugu yangu. Nyimbo ni hatari sana. Nyimbo nimeipenda. Alafu Zuchu yule anachompendea anabadilika sana. Yule nyimbo zake hazichoshi. Yule sometimes anaweza kaimba hivi akatubadilisha mashabiki wake, bwana kuna kachura bidi mbadilike kidogo. Sababu kaamua kubadilika, kaamua kutuburudisha kwa nyimbo kama hizi design ya dance floor. Sasa hivi nyimbo nyingi sana zinakuja kwenye nyimbo za dance floor. Kwa hiyo kiukweli nyimbo ni nzuri sana. Haichoshi.
Kutokea pale kwenye Enjoy ambapo Jux alimshirikisha Diamond Platnumz, watu tulienjoy sana, na ukienda club kule unakuta benga ni moja ambalo likipigwa watu wanafurahia kweli.
Kweli kabisa.
Unadhani na hii ya Official Zuchu Honey ikipigwa club watu wanaweza wakaifurahia?
I say hii nyimbo ikipigwa kwanza watu lazima kwanza waruke. Kwa sababu yani mule yani kuna mule kama nyimbo kama Enjoy, yani nyimbo fulani hivi ambayo anazungumzia yani kuna upande yani watu wanabidi wacheze. Unajua nyimbo sasa hivi mtu anaimba alafu kuna kipande fulani mtu nyimbo fulani inabadilika kama watu wanacheza, na nyimbo za sasa hivi watu wanazipenda. Kwa hiyo kiukweli nyimbo itafanya vizuri. Na mpaka sasa hivi kweli ukiingia wewe inafanya vizuri.
Umejiandaa kufanya challenge labda ya Honey dance?
Kwa kweli nafikiria nifanye kwa sababu nyimbo ikifanya vizuri kwanza lazima mwenyewe kwanza uende na upepo. Kwa hiyo na nyimbo yenyewe inachezeka ukiangalia mule mwenyewe midundo ya mule unaelewa mule ikipigwa mule lazima mwenyewe utasema kweli ngoma ni hatari.
Honey wa Zuchu haonekani. Unadhani Honey wa Zuchu ni Diamond Platnumz ama kuna mtu mwingine ana mahusiano naye?
Kiukweli ndio huyo tunamzania kwa sababu ukiangalia Zuchu tangia anaanza kutoka mpaka sasa hivi mtu ambaye anafikiriwa sana ni mtu wake ni Diamond Platnumz, hamna mwingine. Kwa hiyo mashabiki sisi tunaamini kwamba ndio huyo Diamond, hamna mwingine. Haja kupata skendo yoyote kwamba kusema bwana Zuchu anatoka na mtu fulani. Kwa sisi tuna imani ndio hivyo. Diamond sasa hivi kweli haonekani kama unavyoona sasa hivi kwenye show wapi, basi aende Canada wapi. Kwa hiyo tunajua kama muimbia yeye.
Kwa hiyo kuto kuwepo Diamond Platnumz nchini, Zuchu ndo kimemfanya aimbe hii nyimbo, amemwimbia Diamond Platnumz.
Kamwimbia Diamond Platnumz.
Una uhakika? Lakini
Ndio ipo wazi. Ipo wazi kamwambia yeye mwenyewe. Watu wengi ukiangalia unajua kweli kamwambia mwenyewe. Chibu mwenyewe.
unaweza ukadeti na mfanyakazi wako kama
Kudeti na mfanyakazi wangu, tembee naye na mfanyakazi wangu. Mapenzi bwana, unaweza ukatembea na mtu yoyote ukimpenda. Mfanyakazi, mama, mtu mzima, mdogo, ishu tu kwenye kupenda. Kwa siamini kama kutembea na mfanyakazi wako ni moja, kama mtu mmependana unatembea naye. Kwa sababu sio kesi, sio dhambi. Ila tu dhambi kutembea na ndugu. Ila kama mfanyakazi mmependana, hamna tatizo. Tembea naye.
Ikitokea labda umepewa nafasi ya kufanya remix ya nyimbo hii, unaweza ukafanya naye
Ile remix ya Honey nafanya naye kwa sababu nyimbo nzuri, alafu Zuchu ni msanii mkubwa.
Honey? Yeah.
Kwa hiyo ana kila vigezo ambao lazima ufanye naye, na kila mtu msanii yote akitoa ombi hilo bwana nataka nifanye hili, mtu lazima akimbilie kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri East Africa. Kwa nini usifanye naye?
Humu ndani nimezisikia sauti za Zomboko. Zomboko mara nyingi tumezoea kumuona Akizungumza na watu ambao wanazingua, yani mtu ambaye anaongelea kile kitu ambacho sio kizuri yeye anaongelea, lakini huku tumemuona Zomboko ameongea sehemu ambayo nyimbo of course iko moto. Nadhani ubunifu huu unamsaidia Zuchu kwa namna moja ama nyingine kupush nyimbo yake.
Kweli kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi kuna maneno ambayo yana trend kama hiyo sijui kivumbi nini, yani maneno fulani ambayo yameenda sana mjini, kwa hiyo akiatumia mule, kwa nyimbo inasaidia nayo kidogo kuwa nzuri. Maneno mule kama hiyo sijui kivumbi nini kivumbi na jajo, kwa mule ni kwa ni maneno fulani ambayo watu wanapenda, kwa kama nyimbo ikishakuwa nzuri afu wakisikia tena maneno kama hayo, kwa watu wanaburudika.
Kula, una uwezo wa kumwimbia hani wako nyimbo hii?
Hani unamwimbia, usimwimbie. Nyimbo inahusiana na masuala hani, umemisi, kuna maneno mule, kwa usimwimbie, unamwimbia.
Mdediketie nyimbo hii bebi wako hapa na umtaje jina moja kwa moja, bebi wangu, hani wangu.
Bwana. Naogopa, sitaji jina kwa sababu unaweza ukamchukua bure. Hiyo mambo hani bwana.
Nani atamchukua? Mbona majina yako mengi?
Vijana bwana.
Kuna akina Salma wangapi hapa duniani?
Vijana bwana, vijana.
Kuna wakina Mariamu. Bana, tulikuwa na Ibra Mdoe na tulikuwa tunajaribu kuangazia machache kuhusiana na nyimbo ya Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Hani, iko platform zote. Unaweza kwenda kuisikiliza pale, alafu kisha uje hapa Dollars TV kwenye comment section uache ujumbe wako mfupi, tutaupitia. Unaionaje ngoma hii Ibra Mdoe? Unawaambiaje wadau?
Kiukweli kama sisi wa mashabiki wa WCB, nyimbo kama hiyo najieleza ni nzuri kwa kweli. Kama unabisha ingia mwenyewe ujionee.
Hani, bye bye mpaka wakati mwingine.